Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmudi amewataka wananchi wa kijiji cha Mchangamle Shehia Fukuchani kutunza miundombinu ya kusambazia umeme waliofikishiwa katika kijiji chao ili waweze kunufaika na huduma hiyo muhimu. Rai hiyo ameitoa wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa kijiji hicho akiwa katika ufunguzi wa transfoma ya kusambazia umeme huko Fukuchani, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Na kwa wakati ule tulikuwa tuna transformer moja tu hapa ya KMKM, nayo hairuhusiwi kuungwa na wananchi. Ndivyo jamani? Wanakijiji hiki wakanijia kuja kuniomba ili nimuombe Komodo aridhie, wao wataendelea kuwa wananchi watiifu, waruhusiwe kuunga umeme kwenye transformer hiyo ili wafikishe walau kwenye kisima kiwaletee maji. Tunashukuru Mungu kwamba hilo lilifanyika na wenzetu KMKM wakatukubalia, maji yakaungwa na wananchi wakaanza kupata maji huku. Tunashukuru. Na ndio maana ndugu katibu mkuu, utaona kwamba katika hali ya kawaida ungeliletwa umeme kwanza, lakini kumbe kwanza yalikuja maji, na yalikuja kwa sababu tulipata msaada pale kwa wenzetu wa KMKM na wenzetu ZECO wakafanya jukumu lao vizuri. Lakini baada ya kupata maji yale, nayo walinialika pia, wakaniambia hayo walionambia wakati huo, lakini likiwemo na hili la umeme. Sasa nikaona karibu nitaanza kukimbia kuja Mchangamle sasa, maana nikija lazima niondoke na jambo, na leo pia nishaondoka na matatu hapa. Kwa hiyo akaniambia swala la umeme, na swala la umeme nalo nikawaambia kwamba basi acha tulifuatilie kwa wenzetu ZECO, waje wapime mahitaji yakoje, halafu tuone namna gani mtaweza kupata umeme. Na nikiri kwamba nimekuwa napata simu karibu za kila wiki, ilikuwa za ukumbusho, Mheshimiwa, vipi jambo letu limefikia wapi? Kwa wakati ule wenzetu wa ZECO walikuwa hawana nguzo, hawana waya, wameagiza havijafika. Nikawa namwambia mwakilishi wenu, kwa maana ya huyu ambaye amekuwakilisheni kwenye ufuatiliaji wa jambo hili, kwamba vuteni subra, vikifika tu basi watafanya haraka iwezekanavyo na nyinyi mtaletewa. Ndio maana nikasema bora nimkabidhi huko huko ZECO kwenyewe, maana pengine anaweza akaona labda mkuu wa mkoa na mambo mengi, atapata taarifa za moja kwa moja kutoka ZECO. Kweli alifanya hivyo, akawa anakwenda kuwakera kila siku ZECO.
Awali akitoa nasaha kwa wananchi hao, Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini Dr. Joseph John Kilangi amewasihi wananchi hao kutoruhusu watu wasiopenda maendeleo kuwaharibia miundombinu hiyo, kwani kumekuwa na baadhi ya watu wakifanya kwa makusudi kuharibu miundombinu ya kusambazia umeme, hali inayochangia kwa kiasi kikubwa kupunguza jitihada zinazofanywa na serikali ya kusogeza huduma kwa wananchi wake mjini na vijijini.
Ya uletaji wa umeme katika kisiwa chetu, katika kijiji chetu. Tumetumia karibu milioni 60. Hizi ni fedha zetu sote hapa kama tulivyokaa hivi. Kila mtu kachukuliwa kwenye mfuko wake kwa njia moja ama nyingine. Sasa tuzione umuhimu wake wa kuitumia pesa hii ambayo tumetoa sisi kwa kutumia huu umeme, lakini na pili kulinda hii miundombinu kuanzia pale kwenye transformer mpaka huu waya unapoingia. Na bahati nzuri tunaleta huduma karibuni katika vijiji vyetu, na kwenu nyinyi hapa Gamba pale ukienda unakuta ofisi yetu. Inawezekana mnazi ukadondoka kwa bahati mbaya, inawezekana mti ukadondoka kwa bahati mbaya ikaharibu miundombinu. Tupeni taarifa tuje turekebishe. Lakini tukimwona mtu anazubazubaa kwenye ile mashine pale, transformer ile ambayo mnaiogopa sana na muendelee kuiogopa, basi ukimwona mtu anasogea sogea pale mzuie kwamba unatafuta nini huko, asije akatuharibia. Kuna wenzetu ambao wana nia sio nzuri. Tumekuwa tunaharibikiwa sana na hizi mashine Zinazoitwa transformer. Transformer ndio ile mashine inayopoza umeme hata wewe pale nyumbani ukapata kuwasha hiyo taa. Bila transformer umeme huwezi kuwasha pale nyumbani. Tunafahamiana eh? Lakini sasa hivi usiogope, kale kadude keupe kalikowekwa pale kwenye ukuta wako, kakamati tu kabonyeze taa, utaona mwangaza ndani ya jengo. Na kina baba pia nao tuhamasisha sasa watuletee vile vituliza hewa vya kuhifadhia samaki wetu na mboga mboga zetu. Ukiweka friji lako pale, kama alivyosema meneja hapa mkuu, wale samaki ambao tunasikia mnaomba maboti hapa, tukienda kuvua tunakuja kuweka mle, tunasubiri kesho siku mnada uko mzuri.
Akitoa maelezo mafupi ya mradi huo, meneja mkuu shirika la umeme Zanzibar ZECO Mshenga Haidari Mshenga amesema transfoma hiyo itawanufaisha zaidi ya familia 200 za wananchi wa kijiji cha Mchangamle Fukuchani, huku akiwasisitiza wananchi kuendelea kutunza miundombinu hiyo ambayo imekosekana kwa takriban miaka 59 katika kijiji hicho.
Umeme pale. Ombi letu kama shirika, muitunze na muitumie na muilinde. Nikimweleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa gharama za uwekezaji huu mpaka sasa hivi, miundombinu pamoja na kusambaza hii distribution ni milioni 59. Fedha za serikali ambazo zimetoka kwa ajili yenu, hatuna budi kuzitunza na kuhakikisha huu mradi unakuwa endelevu kwa manufaa ya wananchi. Wito wangu, nipita hapo, wakati napita hapo kuja huku nasikia mnaogopa umeme. Msiogope umeme. Eh? Poleni kwa hilo, baada ya miaka 59 ndio mnaona umeme. Ya Mapinduzi. Lakini umeme ni neema. Kuanzia sasa mtaanza kuona maisha yenu yanaporahisika. Kwa wale ambao walikuwa wakiuza samaki wao kutwa nzima, manake ilibidi umuuze tu kwa bei yoyote. Sasa hivi kama hujapata soko la uhakika, unasema bwana nitamuuza kesho. Manake tunasema tunatengeneza thamani halisi ya kitu. Kwa hiyo mtaanza kuona faida ya umeme, na ombi lenu la kutaka mkopo wa umeme tumelichukua. Hilo liko ndani ya uwezo wetu sasa, tutawasaidia. Tutapata mkopo. Kwa hiyo tuna ofisi yetu hapa Gamba. Kwa yote aliye tayari kutaka kuunga umeme hana haja ya kuja mjini, aje tu hapo ajiandikishe na tunamfanyia kazi. Na kila kiwango na kijiji kipya kama hichi huwa tunahamasika kuweza kusambaza umeme, kwa sababu milioni hizi 59 tunataka tukawekeze na kijiji kingine, kwa sababu sio mtu pekee ambao umeme, kuna wengine. Kwa hiyo tukianza kurudisha hizi ndio tunasogea kijiji kinachofuata. Kwa hiyo wito wangu, muje mjisajili na muunge umeme kwa.
Akisoma risala kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Mchangamle Fukuchani, mmoja kati ya wananchi wa kijiji hicho Kasim Hashim Ame ametumia wasaa huo kulishukuru shirika la umeme Zanzibar ZECO kwa jitihada kubwa walioichukua kufikisha huduma hiyo katika kijiji chao.
Shehia yetu sasa, hasa katika hichi kijiji chetu cha Mchangamle hakina shida ya maji safi. Tulikwenda tukamuomba, akalisimamia, akatusaidia matangi mawili, akatusaidia umeme kupeleka kisimani. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa msaada huo. Cha pili, ulitusaidia suala la mchanga. Tulipokuja kukuomba tunataka kujenga msikiti, ukatusaidia mchanga ofisi yako. Kwa hivyo tukapata mchanga tani 10, tukaendeleza ujenzi katika miongoni mwa mambo ya maendeleo. Alhamdulillah, na msikiti wenyewe ni huu hapa nyuma yetu. Chengine tunashukuru sana kwa suala zima la umeme wa kijiji, kwa sababu kijiji chetu hichi cha Mchangamle.
Fatma Omar, MiniTalk TZ.